Sisi Dodoma tunayo vipaumbele kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Ni wazi tunajionea uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya mkoa wa Dodoma. Huenda ni kati ya mikoa ambayo inaweza kushuhudia fedha nyingi zilizoingia, miradi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo sura ya makao makuu, lakini pamoja na miradi mingine ya huduma za kijamii. Lakini Mheshimiwa Rais kuwekeza vile ni kutamani sasa watu wengine zikiwemo taasisi kama hizi, sekta binafsi na wengine sasa waje waweke vile huduma ambazo zinatakiwa sasa zikamilishe mji wa Dodoma kuendelea kuwa operational kwa ajili ya makao makuu. Kwa hiyo mimi leo ninaposhuhudia NSSF mnakuja kuwekeza kitu cha namna hii, naona nyie ni waelewa wa haraka sana wa kumwelewa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia nimeona hapo kutakuwa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo ni wazi sasa nyie mnaenda kufikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais mahali pake, kwa sababu hiki mnachokifanya hapa kitawezesha mikutano ile ya kimataifa kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma kwa standard zile zinazotakiwa. Niwashukuru sana, niwapongeze sana. Mheshimiwa Rais akienda nje analeta wawekezaji. Wawekezaji wale ni sekta binafsi. Sekta binafsi ni NSSF, sio shirika nyingine la mfuko wa jamii. Kwa hiyo tumeona mabadiliko ya mfuko kukua kwa haraka mara mbili katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini pia kuwepo kwa hoteli hii utafungua fursa mpya za kufanyika mikutano ya kimataifa hapa Dodoma na hivyo kuongeza mnyororo wa thamani. Pia kukamilika kwa hoteli hii sio tu kutachangia katika kukuza utalii, bali pia kutazalisha ajira zaidi pamoja na kupendezesha jiji letu la Dodoma. Niwahakikishie kwa sababu ya maelezo mliotoa na investment, najua wataalamu wamechakata kweli kweli kabisa kuona kuwa mradi huu unalipa, ndio maana mmekubaliwa kuufanya. Lakini mimi niwahakikishie kuwa mradi huu ni kweli utalipa, hao wataalamu wamefanya kitu halisi. Sisi Dodoma tunayo vipaumbele kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa. Ni wazi tunajionea uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya mkoa wa Dodoma. Huenda ni kati ya mikoa ambayo inaweza kushuhudia fedha nyingi zilizoingia, miradi ya kimkakati kwa ajili ya hiyo sura ya makao makuu, lakini pamoja na miradi mingine ya huduma za kijamii. Lakini Mheshimiwa Rais kuwekeza vile ni kutamani sasa watu wengine zikiwemo taasisi kama hizi, sekta binafsi na wengine sasa waje waweke vile huduma ambazo zinatakiwa sasa zikamilishe mji wa Dodoma kuendelea kuwa operational kwa ajili ya makao makuu. Kwa hiyo mimi leo ninaposhuhudia NSSF mnakuja kuwekeza kitu cha namna hii, naona nyie ni waelewa wa haraka sana wa kumwelewa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia nimeona hapo kutakuwa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo ni wazi sasa nyie mnaenda kufikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais mahali pake, kwa sababu hiki mnachokifanya hapa kitawezesha mikutano ile ya kimataifa kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma kwa standard zile zinazotakiwa. Niwashukuru sana, niwapongeze sana. Mheshimiwa Rais akienda nje analeta wawekezaji. Wawekezaji wale ni sekta binafsi. Sekta binafsi ni NSSF, sio shirika nyingine la mfuko wa jamii. Kwa hiyo tumeona mabadiliko ya mfuko kukua kwa haraka mara mbili katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naamini pia kuwepo kwa hoteli hii utafungua fursa mpya za kufanyika mikutano ya kimataifa hapa Dodoma na hivyo kuongeza mnyororo wa thamani. Pia kukamilika kwa hoteli hii sio tu kutachangia katika kukuza utalii, bali pia kutazalisha ajira zaidi pamoja na kupendezesha jiji letu la Dodoma. Niwahakikishie kwa sababu ya maelezo mliotoa na investment, najua wataalamu wamechakata kweli kweli kabisa kuona kuwa mradi huu unalipa, ndio maana mmekubaliwa kuufanya. Lakini mimi niwahakikishie kuwa mradi huu ni kweli utalipa, hao wataalamu wamefanya kitu halisi.